Hapa tukiwa tumeungana, tukijua maandiko yako ni ya kweli.
Katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Oh Yesu Kristo.
Kama mmoja anaweza akafukuza 1000, wawili ni 10,000.
Laaniwe Bwana. Laaniwe Bwana.
Tuko zaidi ya wawili. Kwa hiyo tuna nguvu za ajabu za kubomoa ngome ya shetani. Kwa magonjwa katika watu yanapaswa yatoweke kwa mamlaka yale Bwana tunayo, tunaamuru katika jina la Yesu, kwa sababu si mpango wa Mungu watu wako waugue, bali wawe na afya.
Wako zinasimama imara Yesu kwa ajili Simama imara, utatia mikono kwa wagonjwa watapona katika jina la Yesu.
Bwana ulisema wawe na uzima kisha wawe nao tele, na tunapaswa kuwa na uzima tele, kwa sababu ni agizo lako Mungu uliloliagiza watu wetu.
Oh Yesu Kristo. Ah, Yesu Kristo.
Hukuagiza watu wako wawe wagonjwa. Wewe ni Mungu unayeponya na ulitibu watu wako.
Oh Yesu Yesu Kristo.
Kutokana na hivyo, anga zote kuanzia hapa Afrika, popote dunia uliumba, tunaagiza nguvu zako za uponyaji ziweze kumgusa yeyote aliye kitandani, aliyelala, aliye nyumbani, aliye shuleni, aguswe na upako ule wa kuvunja nira.
Uniabudu, mikono kwa wagonjwa na wapone, na wapone Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Hata mahali hapa, hata mahali hapa Yesu Kristo, na mahali pengine walipo wagonjwa wapone katika jina la Yesu Kristo.
Tunatumia mamlaka, wala hatuna shaka, kwa sababu Bwana ulisema ya kwamba mkiwa ndani yangu ninyi ombeni, msione shaka.
Haleluya. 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 Tunaamini kweli wewe ni mchungaji.
Na sasa hatuna shaka, tunajua yanawezekana, na haya maombi hakuna wa kuweza kuyazuia, kwa sababu ni mpango wako watu wako wawe na afya.
Haleluya, Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Yesu Kristo.
Nashukuru Mungu kwa sababu ninapoomba ninajua Mungu nasikia, na ni Mungu uliye karibu, wala si Mungu uliye mbali kama wengine wanavyodhani.
Haleluya. Haleluya. Uanze mahali hapa Yesu Kristo. Uanze mahali hapa Yesu Kristo.
Kutokana na hivyo Mungu, ni mapenzi yako watu wako wawe na afya.
Mahali hapa utende kazi zako Bwana za uponyaji.
Kutokana na hivyo tunaomba katika anga zote, dunia nzima unaijua.
Haleluya Yesu Kristo. Haleluya Yesu Kristo.
Kwa hiyo Mungu, popote pale mtu alipo dhaifu, kuna wengine ni wagonjwa wa kiroho, na huo tunauombea waponywe katika roho zao.
Haleluya Yesu Kristo. Haleluya. Haleluya. Haleluya.
Acha Mungu, kwa sababu umekuja kuagiza kwamba waponywe
Haleluya.
Asante Bwana kwa sababu umetenda.
Tunakuhitaji Bwana. Tunakuita Bwana. Tunakuita Bwana. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo.
Mungu aokoe watu wake
Asante Yesu Kristo.
katika hatari za pombe, umalaya na madawa ya kulevya. Karibu ndugu kwa maombi.
Jina juu chini jina Yesu Bwana. Katika jina la Yesu tunaleta population yetu yote mikononi mwako Mungu. Wajua kile kimetuokoa, wajua kile ambacho kimetushambulia nyumbani kikasababisha tujikute tuko hapa Mungu. Tumekuja na familia zetu, tumekuja sisi wenyewe Mungu. Tulipofika katika hii nchi, hii nchi ni nchi ambayo imekukataa wewe na miungu ambayo tumekuta wanaabudu. Sisi tulikuja na wewe na tukasahau, tukajikuta tuko katika hali ya kuchangamana na miungu hizi Mungu Baba, na tumeendelea kugundua kwamba tulikuacha wewe na tukaingia katika maabudu ya hii nchi ambayo tumekutana na tukaendelea kuchangamana na tukawa chukizo kwako Mungu. Tunaendelea kukuomba Mungu, ni wewe ndio utaendelea kutusamehe. Samehe vijana mitindo ya mavalio, samehe vijana namna zote za kutembea, samehe vijana Mungu.
Pepo za ulevi Bwana, pepo za ulevi Bwana, tunaomba ziende mbali na watoto wetu Bwana, iende mbali na wateule wako Bwana, iende mbali Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo,
Wasichana wanakuwa wakaidi, hawasikii wazazi, wa vijana hawasikii tena wazazi, wa vijana wala hawawezi kuhusisha wazazi mipango yao, wanaanza kuamua wenyewe, na wanapoonywa na wazazi na kuambia wazazi kwamba wazazi hawajaerevuka, kwamba wazazi hawajajua maendeleo, kwamba wazazi hawajajua mahali wapo, kwamba wako katika nchi iliyo huru na kila mtu ana uhuru wa kuamua vile anataka bila kuingiliwa.
katika jina la Yesu Kristo tunakualika Bwana, wafikie mahali wote walipo Bwana, tende makuu.
Baba Mungu Yesu, tunakuomba ni wewe ndio utaendelea Mungu Shauri, maana ni wewe ndiwe mshauri wa ajabu. Shauri hawa wamama ambao wamekuja wakaingia katika sisteme hii ya kutawala waume, wala hawasikii tena mashauri ya waume, wala hawawezi tena kuhusisha waume tena kwa mipango na makusudi yao. Mungu Baba Mungu, vurugu zote ambazo Mungu tumechangamana nazo kifamilia, Mungu tunakuomba, ni wewe ndiwe utaendelea kutusamehe na ni wewe ndiwe utaendelea Mungu kutusaidia.
Madawa kulevya Bwana, madawa kulevya Mungu Baba, ni wewe ulitupa watoto Bwana ili tuwalee katika neno lako.
Tubatize kwa ule ubatizo wako wa Roho Mtakatifu ambao ni ubatizo wa toba Mungu, ili tupate kuoshwa Mungu laana hizi.
Wanaenda mbali wasikie wazazi Bwana, watembelee mahali pote wanaokusanyika Bwana.
Peke yetu hatuwezi, maana shuleni wanatupakiza hizi laana, mahali popote kazini wanatulazimisha Mungu, ili kwamba tuendelee kuwa kama wao.
Haleluya, uongoze waone sura yako Bwana, waone msalaba wako, kama vile wana wa Israeli waliona nyoka ya shaba wakageuka mara moja wakapata uponyaji.
Na sisi Mungu tumekataa Mungu kusema kwamba tusifanye kama wanavyofanya, sababu sisi Mungu ni wana wako.
Oh Yesu Kristo, Yesu Kristo, uponyaji ni kwako Bwana.
Tumeenda kukubaliana na yale ambayo tumeyakuta hapa Mungu, na kumbe katika kuyafanya, kumbe katika hali ya kuyafuata tukakuchukiza wewe, na wewe unahuzunika na sisi Mungu.
Waone kisi wanaelewa, hawajue kama ndani yako kuna uzima wa milele. Yesu Kristo, watembelee Yesu, watembelee, watembelee Yesu Kristo,
Roho yako Mungu haina furaha tena na sisi. Ndiyo maana Mungu tunaliita jina kubwa, jina lile kuyapita majina yote ulimwenguni, jina lipitalo majina yote ya usaidizi.
watembelee katika ndoto, watembelee Bwana, watembelee, semezana na wao, semezana na wao Bwana.
Hakuna jina lingine ambalo ni kimbilio.
Haleluya,
Tumegundua ni jina lako tu ndilo laweza kuosha community zetu Mungu.
haleluya, haleluya.
Ni jina lako tu ndilo laweza Mungu kuturudishia tena, ili tuwe na fikra hii ya kukumbuka Mungu mila zetu na kukumbuka Mungu kwamba sisi ni wana pekee wako Mungu, na hatuwezi kuchangamana na kuambatana na hizi tabia za huku ambazo haziambatani na neno lako Mungu.
Semezana na wao Yesu, semezana na wao Yesu Kristo. Waonyeshe njia ya kukutafuta wewe Yesu Kristo, wakutafuta Yesu Kristo, nenda mbali na wewe. Yesu Kristo ni wewe ulio hai, unazidi kutenda kazi zako.
Baba tusaidie Mungu, endelea kutuosha Mungu, endelea kutuonya kila wakati, tuonye popote tulipo, tuonye jambo tunataka kulifanya Mungu kinyume na mapenzi yako.
Oh, wewe wa huruma,
Baba tunakuomba tupe Roho wako Mtakatifu atupe dhamiri iliyo safi ya kukuogopa wewe, tuwe na woga wako, maana unasema kwamba ni heri lile taifa ambalo limekuchagua Bwana Mungu wako.
wangena abecha chilemanga, wawelengena abecha barondobe, bali meso ombe balembeo, bamale lwendo lobe. Haleluya. Ombe,
Baba, ni wewe ndio unapendezwa na hilo taifa.
ombe,
Lile taifa linapokuchagua kama Mungu wake, hilo taifa unapendezwa nalo Mungu.
ombe. Bana betu bamachi bamenyobe ombe mwikulu.
Baba Mungu, tusaidie tuendelee kukuogopa, ili Mungu tukapate kuishi na ili Mungu tupate kustawi na tukapate kuendelea katika yote mipango ya maisha yetu, maana umesema katika maandiko yako kwamba hekima inakuwa kwako, maarifa yanakuwa kwako, utukufu unakuwa kwako.
Obe mkonji wabo wa kwanza, obe mlechi wa malechi, ombe mwikulu. Babe mulo pangorobe twakemea pepo chose abecha minyaka omobe abule lobe ombole mwikulu. Setu alobe tolela ole ombe, tolela ole tochabe tobana njela yobe abene bene, njela yobe abene bene ombe
Lakini kama tumejitoa kwako, kama tumekuchagua, kama tumeendelea kunyenyekea na kama tumeendelea Mungu kukuitika wewe utuongoze, na wewe Mungu utusaidie, utubariki. Baba utatubariki.
baba njela yobe ombe bamone obe musho ombe
Tunaendelea kukuachia nafasi, ni wewe ndio utatusaidia. Wazazi hawana mamlaka, hakuna yule anayekuwa na mamlaka.
Tumuno jina Yesu Kristo wetu Mwami iyewe omoto elamisa ole ombe bilelo byetu ama byocha ole isetu alobe
Meya wa community zetu hakuna yule aliye na mamlaka, lakini ni wewe ndiwe tu unayeumba mtu, na wewe ndio waweza kumgeuza. Wewe uliyeumba mtu, na wewe ndio unakuwa na jambo la kwanza na jambo la mwisho la maisha yake.
wekyobuchi wa wanya ole ombe ombe tolobe ombe watote, tole ombe wanyama, ole ombe abene bene wikokia ola ombe ole mukulu,
Kwa hiyo ndiyo maana tumekimbilia kwako Baba, endelea kutusaidia, endelea kutuokoa, endelea kutuponya, endelea Mungu kutuosha Mungu na haya machafuko yote ambayo tumejichafua tulipofika hapa Mungu.
ombe ole mukulu,
Sio hapa Kanada tu, lakini unaona wakimbizi wote katika dunia mzima mahali waliopo Mungu.
ombe ole mukulu.
Endelea Mungu kuleta utakaso na uache mwenyewe Mungu tufunze vile tutakavyoenenda tukikuogopa wewe na tukiendelea kufuata nyayo zako mpaka utakapokuja.
Asante. Open, open, open,
Tunashukuru maana uko mwaminifu, ulikotuleta umekubaliana nasi kwamba lolote lile tutakaloliomba na wewe utalitenda Mungu.
open, open, open,
Asante kwa huu mpangilio wa haya mahitaji, maana haya ndiyo umeona twayastahili, haya ndiyo umeona kwamba tumepungukiwa nayo, na ndiyo maana unametuleta ili kwamba tuyaombe kwako, na wewe unayekuwa na yote upate Mungu kutupa yote.
open,
Asante maana umekubaliana nasi.